Nyie ng'ombe mnanipiga kombaini.
Binamu, kulikoni?
Huyu ndiye mchawi aliyenitongoza. Sasa alikuwa ameniambia nisimwambie mtu yoyote kama yeye ni mchawi. Sasa nilivyokuambia wewe ndio amekasirika.
Achana naye, tuondoke.
Eliza! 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 Kwa hiyo nakuita unanisikia, umeamua kunyamaza tu kimya. Unadharau, si ndio? Eh? Unadharau?
Hapana Kizibo, samahani, nilikuwa navaa.
Kwa hiyo mtu ukivaa mdomo haufunguki kuitika, si ndio? Oh, sawa. Shika mzigo wako.
Kwako Eliza, ninasikitika kukueleza kuwa mimi sikupendi, na hili limeanza muda mrefu sana, ila nimekuwa navumilia sana mpaka muda huu ambao uvumilivu umenishinda. Endelea na maisha yako, na kuanzia sasa usinijue wala tusijuane.
Kizibo, mbona wakati unanitongoza au kuniandikia barua? Leo hii unaniacha, umeniandikia barua. Sasa basi, nataka uniambie kwa mdomo kama vile ulivyokuwa unanitongoza.
Oh. Unahisi kuandika hiyo barua siwezi kukuambia kwa mdomo? Nisikilize sasa. Kaa mbali na maisha yangu. Achana na mimi. Fanya mambo yako.
Lakini Kizibo.
Hello, Baruza. Ika. Oh, siwezi kuachana naye. Nyonyo nyonyo. Kwenda. Mimi huyu.
Utanisaidia.
We, ni ujinga gani unaofanya hivi? Nyinyi ujinga mnaofanya mtauacha lini? Ile siku nilikusamehe, sasa leo hamna cha msamaha.
Mdogo wangu, mbona unazungumza peke yako eh? Unaongea na nani hapa? Simwone mtu yeyote. Au umechizika?
Kaka, yani uone nazungumza na nani? Mchawi si huyo hapo tena alikuwa anakata nywele.
Yuko wapi mchawi mdogo wangu? Mimi nafikiri hawa wachawi wameanza kukuroga na wewe, sio bure.
Hai. Humuoni. Nipe mkono wako.
Huyu ni Ni mmoja kati ya wale wachawi wawili walionitokea njiani. Nashangaa amekuja kunifuata mpaka nyumbani kwangu. Wewe unataka nini nyumbani kwangu? Unanitafuta nini mimi? Nimekufanyia nini?
Sasa leo umeyakanyaga.
Njoo, njoo, njoo. Umejiona mjanja, maana yake umeyeyuka kama mnavyofanya wachawi. Ole wako nikukamate. Siku nikikukamata,
Afadhali. Maana ile baba linakimbia kama farasi. Libaki hivi tu. Hivi tu. Ni shani huwa lile na mpanga wake. Alafu ndani wenyewe hawapo. Ngoja niende nyumbani.
Unafikiri sikuoni?
Kwani wewe nani?
Mimi na huyo anayekukimbiza letu ni moja. Kiufupi, umeruka mkojo unakanyaga mavi.
Mimi mwenyewe tu mtumwa kama watumwa wengine. Naomba unisamehe mama yangu, dada yangu, niko chini ya miguu yako. Nisamehe. Nategemewa mimi.
Na kama unataka nikusamee, kalete sufuria ulioagizwa na babu yako. Alafu usimwambie mtu yoyote, hata we babu yako.
Sawa. Nimekubali. Acha mimi niende nyumbani.
Kaka, ujue umekosea sana kumkimbiza yule mchawi. Hutakiwi kutumia nguvu kupambana na wachawi.
wanaboa sana. Kwa nini wananifuatilia mimi? Yaani laiti kama ningemkamata, ningempalanga palanga, ningemkatakata, ningetenganisha kichwa, miguu, kila kiungo ningeweka pembeni. Wezi wakanizoea mimi.
Babu. Mzee Mandinga. Babu. Usije umekata moto na wewe. Mzee Mandinga. Au kamekufa.
Kathe, naomba unisamehe sana mdogo wangu kwa haya ambayo nimekufanyia. Nimegundua makosa yangu. Nimekukosea wewe, nimeikosea familia yangu, na sana sana nimemkosea sana baba yangu. Na kuomba ukipata nafasi ya kuzungumza na baba yetu, niombee msamaha. Haikuwa akili yangu, nimeshagundua makosa yangu yako wapi.
Wewe vipi wewe? Mbona tunashtuana?
Mzee Mandinga, uliko nituma nimefika paka pale. Bahati mbaya nimeshtukiwa. Dakika ya mwisho kilichokuja kutokea, yule mwanaye mzee Kama Kaingia ndani kachukua mpanga yule wa kiume. Basi tukaanza kukimbizana. Kimbizana, Mungu nisaidie roho yangu, Mungu nisaidie roho yangu. Mtaa, mtaa, mtaa. Nikasema huku nikiendekeza. Nikasema huyu baba nikimwendekeza atakuja kuniua. Nikaingia chocho. Nikajificha. Yule baba. Kwa hiyo imeshindikana kuchukua unywele.
Sawa, iyali uko salama, hakuna tatizo. Wacha tuendelee kupambana.
Mimi ninachoona nitakuja kufa bure. Kwa hiyo sasa ni bora niachane na ushirikina.
We, koma kabisa tena, ukome ukomae, ukikua utaacha. Swala la wewe kuacha uchawi hilo sahau, sahau kabisa. Eza uache uchawi, tukunywe supu.
Basi bora tu niendelee kuruka, japo kwa mimi mwenyewe mchawi wenyewe hata sijielewi. Mchawi gani matatizo kila kukicha?
Mimi naenda kwenye kikao. Angalizo, usipige kelele aina yoyote wala kunigusa. Tumeelewana?
Baba hana kinyongo na wewe. Hana kinyongo na wewe kabisa. Kwa sababu alikuwa anajua hizo sio akili zako. Na ndiyo maana ameniambia nitafute dawa nikutengenezee ili mwili wako urudi kama zamani. Kwa hiyo usijishtukie.
Kitu kingine, mdogo wangu, tumia nguvu ulionayo, tumia uwezo ulionao ili uweze kuirudisha familia yangu. Nisaidie kuikomboa familia yangu, maana mpaka sasa hivi sijui familia yangu ina hali gani. Kwa tafadhali nakuomba utumie uwezo wako wote ulionao ili kakako nipate furaha ya kuiona familia yangu. Nakuomba sana mdogo wangu, nisaidie kwa hilo.
Kuhusu familia usijali. Kikubwa tafuta kwanza sufuria. Ukilipata sufuria kila kitu kitakuwa sawa. Mke wako atarudi na watoto wako watarudi.
Amepatwa na nini Kizibu? Mbona imekuwa ghafla? Kiukweli nampenda na moyo wangu hauko tayari kumwacha.
Eliza, Eliza, mbona unalia? Shida nini? Sijazoea kukuona katika hiyo hali.
Umesema nikae mbali na maisha yako na unitaki. Mbona umekuja kwetu tena?
Eliza, mimi nimesema sikupendi? Kwa ugomvi gani yani? Na hali ya kuwa unajua ni jinsi gani ninavyokupenda. Alafu kirahisi tu niseme sikutaki? Hapana.
Kizibu, mi sio mtoto mdogo. Kwa mdomo wako umenithibitishia kuwa unitaki na unihitaji kwenye maisha yako. Ukaona haitoshi ukaniandikia na barua.
Eliza, hebu kuwa serious basi.
Mimi nimethibitisha kuwa sikupendi na nimekuandikia na barua. Aya, iko wapi hiyo barua?